Viwanjani. Hujambo na kwa moyo mkunjufu nakaribisha katika awamu ya leo. Nitumai kwamba ubuheri wa afya. Nje kuna kijibaridi, lakini sio na shaka, manake hii leo tutapashapasha moto papa hapa studioni. Tuna mgeni ambaye ni jina tajika. Kuna klabu ambayo ana uswahiba na klabu hiyo sana, manake walianzisha klabu hicho mwaka 1993, kaisaidia kutoa taji la ligi kuu mwaka 2008 kama naibu kocha, nini nyingine, kisha akakuja akawa sasa kocha mkuu wa klabu hicho. Tunazungumzia klabu cha Mathare United. Mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaji huwa anapenda kusema Mathare, sijui kwa nini, sijui ni Mathare. Somo kwanza, karibu Somo, kabla ya kumkaribisha mgeni wetu.
Nashukuru sana. Ambaye atatueleza kama ni Mathare au Mathare.
Ni Mathare. Huu mdahalo bwana tumalizane nao, si ndio? Mathare, Mathare, au sio?
Nafurahi nilikuwa naangalia hapa, kumbe wameongeza bei ya unga.
Sasa unga na zilizala mafuta.
Sasa baada ya kuongeza bei ya unga, huu si wakati mzuri kusikia kwamba mtu amemwaga unga. Umeona wameongeza bei ya unga na umeniambia Salim Ali amemwaga unga.
Salim Ali ametalakiana na klabu cha Mathare United.
Naam.
Mambo vipi bro? Karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Mimi ulinishtua tulipokuwa tunaja studio kwamba sijakualika Zilizala Viwanjani.
Bado hujanialika.
Mimi nilikuwa fikiria jamaa si mgeni hapa bwana.
Anarekodiwa sana viwanjani, kisha tunayatumia makala, ndo maana
Ama kuna Salim mwingine?
Mimi Salim Ali.
kuna Ali Salim Manga na Ali Salim mwanahabari Ikra.
Labda
Lakini nafikiri tumemfanyia makala mengi hapa KTA, umemwona sana
Kule nje. Sasa ukimuona sana unafikiria huyu hata si mgeni.
hapa. Huyu bwana hapa ni nyumbani, hii ni ngome yake hii.
Jamaa mshika mkono ati Hassan bwana, hapa tutapitia wapi?
Njia sijui njia.
Nafikiria wajua bwana. Karibu hapa nyumbani.
Asante, asante, asante.
Karibu sana.
Naam.
Haya, wewe utangulizi kwanza, ndio mlianzisha Mathare eh? Kwanza ni Mathare Mathare.
Naam. Nategemea unatoka upande gani.
Tuseme asilimia kubwa
Kama unatoka upande ya Lavington Kileleshwa utaita Mathare.
Mathare.
Na hiyo ndio kizungu. Na kama umetoka huku kwetu huku Eastlando utaita kawaida Mathare.
Ikiwa Eastlando ni Mathare.
Mathare.
Bahaji ni wa Karen, ni wa Karen
Bahaji sasa ni wapi? Sasa Bahaji Karen gani?
ya chini.
Hii rangi hii rangi bwana ya Bahaji siku nini bwana?
Karen ya chini.
Hii Bahaji hata Karen haja kanyaga.
Ipo siku.
Ni SGR Mombasa.
Karen ya Nyali. Oh, Mombasa.
Karibu sana.
Naam.
Nashukuru.
Hivi tuanzie wapi? Umeachishwa kazi ama umetalakiana nao? Usinijibu. Mpenzi mtazamaji, tupo mbashara na aliyekuwa kocha wa Mathare United Salim Ali. Tutazungumza kwa kina kuhusiana na uswaibu wake na klabu hicho, kwa nini akaondoka, kandarasi ilikuwa semaje, na pale walipo, je, wahisi kwa pengine timu hiyo itasalia katika ligi hii, ligi kuu ya taifa humu nchini? Tutazungumza naye mbashara. Basi pia kama una maswali, wewe tuma ujumbe katika mitandao ya kijamii, tutamrushia pia, au sio? Mitandao ya kijamii pia leo tunaangazia mchuano wa ligi kuu ya Uingereza, maana ni mchuano ambao huenda ukaamua hatma ya vilabu vile ambavyo vitaingia katika mabano ya klabu bingwa bara Ulaya msimu ujao. Chelsea na Leicester wanavana leo usiku. Kwa hiyo nakuuliza mitandaoni, Liverpool wanavizia nne bora kufuzu klabu bingwa bara Ulaya, lakini je, kati ya Chelsea na Leicester City nani atakosa kuingia mabano ya nne bora, huku wawili hawa wakichuana leo usiku? Kati ya hawa wawili ama pengine kama wawezi, kwa pengine wote wawili wataingia katika mabano ya nne bora, hususan kwa sababu Liverpool wapo katika nafasi nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu michuano iliyosalia, michuano ya Liverpool kina Burnley somo, Burnley na Crystal Palace.
Palace.
Kimizani ni michuano ambayo nafasi, au sio?
Nafasi kubwa unatarajia Liverpool washinde.
Kisha sua baada ya kipa yule kusaidia.
Alisson Becker.
Alafu pia Manchester United kuzawadia alama tatu. Sasa wamefufua matumaini, au sio? Sema nasi mpenzi mtazamaji.
Lakini Hasani, uzuri ni kwamba hiyo Man United ilipigwa na Liverpool na ikapigwa pia na Leicester.
Naam. Na Leicester.
Kwa hiyo wasilie kwamba United ilifavor mtu. Iliwapa wote alama tatu tatu.
Alama tatu. Haya, chukua, chukua. Haya. Haya.
Kabilianeni kule mbele.
Haya. Coach.
Na bado nafikiri kuna Kama Manchester watashinda taji ya Europa hii ndogo, nafikiri namba 5, Liverpool akibakia namba 5 wanaweza kaenda katika Champions League.
Somo, wewe ukimsikia Salim Ali vile anavyozungumza, anaona kama ni ni kama ni jamaa la Arsenal
Ingawa sheria zilibadilishwa, lakini nafikiri kwa kusema tu kwamba taji dogo hilo inakuonyesha hana mapenzi na ana mahaba na Man City, eh?
ndogo Ni jamaa la Arsenal.
Hapana.
Ni Arsenal.
Sisi ni watu wa Liverpool.
Liverpool.
Msimu huu umekuwa mgumu.
Lakini watachukua hii top 4 nawaombea.
Msimu huu. Haya.
Kumbe ni Liverpool.
Twitter anwani yako yangu ni ya Hassan Juma.
At
Mimi Salim ni WhatsApp na email.
Wallahi.
Mimi utakutaka kunipata ni WhatsApp na email.
kwa hiyo Salim Ali at Gmail.
WhatsApp, email tunafanya hivi.
Na ukiona kocha hayupo kwenye mitandao na nini, kuna sababu. Kulitokea ajabu. Nafikiri alipapurana na mashabiki.
Na sijawahi kuwa maisha yangu yote.
Au sio kocha? Uliamua tu.
Sijawahi kuwa, niliona kitu nzuri rahisi sana ni kufocus na kazi yako. Saa zingine hizi mitandao, binadamu ni binadamu. Hata ufanye kitu kizuri gani.
Aoni. Wanaona kibaya.
Hata ndio kwa watu ambao watenda wema nenda.
Somo si kwamba mimi siko Facebook bwana.
Unaona? Sasa kitu nyingine muhimu ni ukiwa katika, ukitaka kupatikana na marafiki zako, mandugu zako wale wa Ulaya, WhatsApp nzuri, ukitaka kufanya kazi yako vizuri na email. Hizo ndio vitu mbili niko nazo.
Njoo Facebook siku hizi kuna mazuri.
Nani?
Facebook.
Facebook. Hiyo wakati hauna. Hiyo wakati hauna.
Kuna coaching courses online Facebook.
Ndatimuiwa katika WhatsApp.
Na mpenzi waje tupate kibwanga cha siku. Na moja kwa moja basi tuzungumze na mgeni wetu studio hii leo, Salim Ali aliyekuwa kocha wa Mathare United. Kocha, kwanza karibu. Mbona mkatalakiana?
Nashukuru.
Je, ni kandarasi ilitamatika ama uliamua kutoka ama ulipigwa kalamu na Bob Munro?
Walinifuta. Tukisema kwa kirahisi, walinifuta. Walikuwa wanataka ni resign but sikuona need ya kuresign because ilikuwa ni surprise kwangu because maagano ilikuwa nimalize msimu kama mwezi mmoja na nusu imeisha, ilikuwa nimalize msimu mpaka season ishe ndio niangalie kama tuta renew contract ama tuta renew. That was a mutual agreement, kama mwezi mmoja na nusu impita. Ya jana ilikuwa ni ya kushtua because ilikuwa ni kwa simu kwanza, kitu ilinishtua sana, kitu haijaifanyika. Ilikuwa ni kwa simu na mimi nikamkata simu nikamwambia we cannot discuss hii kitu kwa simu, lazima tukuwe na meeting. But alikuwa ashanipigia simu jana around 5 in the evening.
Ukisema alikuwa amenipigia, ilikuwa ni kwa simu, nani huyu?
Simu mwenye klabu, chairman Bob Munro.
Bob Munro.
Yeah.
Haya. La pili, sababu zake za kukufuta ilikuwa ni zipi?
Hajaweka kila kitu kwa table because ana reason ya kufanya hivyo. Hata klabu yenyewe ina reason ya kufanya hivyo. Kitu muhimu ni of course sisi kama makocha tutachukua lawama kubwa katika dunia, katika mechi, ni performance. Watasema timu hazijashinda mechi zinafaa kushinda, timu iko pali position haiko, timu imefanya vibaya huu msimu. But swali moja tunafaa tujiulize na changamoto, ni mara ya kwanza? Ni mara ya kwanza Mathare kufanyika hivi? La, si mara ya kwanza. Imekuwa mara nyingi. Na hizo mara nyingi pia imekuwa ni ya kushtua. Sababu kuna mwaka pia mpaka mechi ya mwisho Mathare walishinda, wanangojea timu nyingine ifungwe Ndio wabakie ligi. Kwa hivyo ilinishtua kuniambia hivyo, hajanipatia reason, hajanielezea kitu chochote. Na hivyo ndio iko, ndio kwa maana akanifuta.
Mathare United ilitoa taji la ligi kuu mwaka 2008. Kwa hivyo ni mojawapo ya timu ambazo ukiangalia soka yao wanavyocheza soka, soka safi sana. Lakini kama unavyosema unatushtua, manake kuna misimu ambapo Mathare United wanakodolea macho shoka la mchujo. Kwa nini? Mbona Mathare United? Ni nini wanakosa? Kuna ufadhili pale, nafikiri kuna usimamizi dhabiti ama mambo.
Nafikiri hiyo ndio swali kubwa tunafaa tujiulize kama sisi mafans, because sasa mimi si coach, mimi ni kama fan wa Mathare. Kutokea mwaka 2011 Mathare ilianza kustruggle. Kuna kocha alikuwa hapo, ali fight relegation mpaka dakika ya mwisho. Kocha mwingine akaingia 2013, miaka 3 kandarasi, kila mwaka ilikuwa relegation. 2014 ilikuwa ndo mbaya kabisa because Mathare walishinda game yao Kasarani, wakabakia katika changing room wanangojea matokeo. Hiyo nyingine ilikuwa Mumias. I think ilikuwa ni kama si Thika ni Shaka Ruturi. Wakashindwa huko ndo Mathare wakabakia katika ligi. Mwaka 2016 tukarudi tena. 2017 ikakuwa ngumu kabisa kwa sababu ya watoto wale tuliwaleta Mathare. Na pia tuli fight relegation mpaka dakika ya mwisho, mpaka mechi ya mwisho ya ligi tulishinda Kasarani ndio tuka survive. Kwa hivyo hii si mara ya kwanza ya Mathare. Kuna makocha watatu wanne tofauti wamekuwa hapo. Then changamoto kubwa, maswali kubwa ni makocha wabaya ama ni kuna wale walikuwa hapo hizo msimu zote, hizo miaka zote, ndio kunafaa kurekebishwa. Hiyo ndio kitu muhimu. Kitu nyingine pia ni Mathare pia hizi sajili wachezaji wa kutoka area ya kwao, kutoka Huruma, kutoka Kayole, kutoka Dandora, kutoka Mathare North, kutoka huko kote taja. Sasa hii ni ngumu sana kupata player kutoka huko pahali tulikuwa tunajivunia miaka na miaka, tunajua mtu akienda nitapata mchezaji kutoka eneo.
Kisa na maana mbona?
Kisa na maana ni pesa. Player hata ukimfuata ukimwambia akusainie contract na kwambia coach, naomba msamaha, wacha niende Kariobangi Sharks, wacha niende KCB, wacha niende Gor Mahia, wacha niende FC, wacha niende Wazito, at least anajua atapata msimamo wake. Tusifichane Hassan, maisha bila mapeni hakuna maisha. Hawa wachezaji bila kupatiwa kitu ya kuweza kuwadumu nyumbani, hawa wachezaji ni watu wako na familia. Kama hana mtoto, ako na ndugu, ako na mama, ako na watu wanawasimamia. Niambie hawa wachezaji wataishi aje kama hawana kitu yote kwa mfuko? Kwa hivyo kuna vitu zingine zinaumiza roho ndani ya timu, watu hawajui undani yake.
So unajua na swali lakini kabla umuulize swali Coach Salim Ali, wewe una uswahiba sana na Mathare, maanake tangia nafikiri mwaka 1992 93 mlipo
91 ndo tulianza.
Waasisi wa timu, waanzilishi.
au sio? Kwa hivyo hata unavyozungumza, naam, umefutwa, lakini bado wewe ni shabiki shakiki wa Mathare United. Msimu huu mambo hayajakuwa mazuri bwana.
Kusema ukweli Hassan, ni Mathare ni kubwa kushinda kila mtu, kushinda Salim na wengineo. Maybe hiyo decision alichukua inakaa si nzuri, but kama ni kufanya Mathare ibakie katika ligi ni sawa, haina shida yote. Sisi ni watu wa Mathare miaka na miaka. Kwa hiyo Mathare ni yetu.
Na kuuliza hivyo kwa nini? Kwa sababu kumbe kabla ya mwanzo wa msimu kulikuwa na mikwaruzano kati ya Mathare United na shirikisho. Unaona? Kiasi cha kwamba timu nafikiri hata kwa mazoezi walianza kuchelewa sana, kumekuwa na mrundiko wa michuano. Fixtures zimejaa pale. Sijui haya pia amechangia pengine kusuasua matokeo duni pengine kwa Mathare ama
Kifupi ni Mathare kila msimu unapoteza wachezaji karibu wa 7, wa 8, wa 10. Key players, wachezaji wazuri wale wanakusaidia. Short kutokea mwaka wa 2018 mpaka sasa hii naongea, juzi nikisign, Mathare imepoteza wachezaji 31.
Ni ngweje pesa.
Hiyo ni timu nzima, wachezaji wamepoteza ni senti. Kevin Kimani ametoka kenda Wazito. Roy Okala ameenda.
Sofapaka. Andrew Juma ameenda Gor Mahia. David Owino ameenda KCB. Hao ni baadhi ya wale nakutajia. Na hao wote ni wachezaji wazuri wa Mathare, ni watu tumewakuza. Kuna wale wameenda bure, kuna wale wameenda wamelipa mapeni. Kuna mapeni imeingia kwa club, lakini kuna wale wameenda bure.
Mathare ni academy.
Mathare unajiuliza hiyo swali sasa, ndio nakuuliza. Kwa fikira kila msimu tutapata wachezaji wa kuweza ku replace kina Kevin Kimani? Hatuwezi.
Soma.
Naona kuna mawasiliano yanaendelea, labda tutampata baadaye Mundo, lakini nafikiri Hassan umeuliza maswali ambayo nilitarajia kumuuliza Salim. Ni swaiba huyu tunatoka naye mbali, na anavyozungumza Mathare ni yeye, yeye ni Mathare.
Yeye ni Mathare, naam.
Na ukiona mkufunzi kama yeye anaondoka pale Mathare, Hassan, ili jahazi anavyosema limeanza kuvuja karibu miaka 5 4. Kwa hiyo hata huku kuvuja tunakokuona si kwa sasa. Nakumbuka kuna wakati mmoja wakizindua mdhamini Mathare nilikuwepo, na akazungumza Munro, akakiri kwamba wachezaji wangu wameumia sana kutopata malipo, na kwa vile mdhamini amekuja, hata tu si wachezaji, ikifika mwisho wa mwaka nitakuwa nawakumbuka wake zao na wapa angalau zawadi kwa wake zao, kuwavumilia wachezaji muda hatuna hela.
Naam.
Sasa kama hali ni hii, inaonekana panavuja na pameanza kuvuja kitambo. Swali langu labda kwa kwake Salim anavyozungumza, tuna kama Kefoka kile chama cha wakufunzi na mawakili wengineo, na yeye pia anavyozungumza senti, na wamekuwa na wadhamini hapa na pale, tunajua.
Naam, naam.
Maswali yangu ni mawili. Tangu tuseme ni kama miezi mingapi hivi wewe binafsi yako ama baadhi ya wachezaji, kama miezi mingapi hivi hawajapata kulipwa pale Mathare?
Mimi naweza kaongelea kimimi because mimi nishatoka, naweza kiongelea kiupande yangu. Mimi mwaka jana ile mapeni nilipata Mathare haijapita miezi 3.
Haijapita miezi 3.
Kwa hiyo miezi 8 9 hawajui vile mtu ana survive. Hii mwaka wamenilipa miezi 2 peke yake.
Tangu mwaka umeanza.
Tangu mwaka ianze.
Tuko mwezi wa 5, naenda kuisha huu mwezi wa 5.
Hawajui vile huyu kocha ana survive. Ikiwa mimi naweza kajivumilia hivyo na hawa wachezaji je?
Aje, hali itakuwaje?
Mimi ndajang'ang'ania hapa, lakini na bado na family. Niko na watu nyumbani wananiangalia, kuna watoto, kuna skuli. Bottom line ni kuna club moja hapa nchini, si club kubwa, lakini wanafanya vizuri katika ligi. Hawana senti. Lakini mkubwa wao chairman wao alikuja akaeleza timu nzima, sisi hatuna mapeni. Mapeni yako ulikuwa unapata kadhaa, lakini kwa hii msimu ya corona ndo wapatia nusu, lakini kila mwezi mupate nusu nusu
Mtapata.
Naam.
nusu nusu mpaka corona ishe, kwa sababu hii ni janga kila mtu.
Maanake anapozungumza Salim Hassani na hili janga la corona, na ni mtu ana familia, hata sitaki kujua anajikimu vipi. Ukipiga hisabati zako, Mathare walikupa mkataba wa miaka mingapi?
Tatu kama head coach.
Miaka 3. Utakuwa unawadai kama pesa ngapi?
Wale wache bakie siri yangu. Kwa sababu
Nauliza makusudi manake
Lakini utawadai.
kuwadai nitawadai.
ndilo swali ambalo nilikuwa naelekea huko.
Si siri.
Je, utachukua sheria?
Utawadai.
Manake tumeona kuna baadhi ya wachezaji Hasani, tumeona AFC, Gor Mahia, Wazito wakishtaki vilabu na wakalipwa haki zao.
Naam.
Ndio nilikuwa naelekea huko. Je, mtaanza kuandamana na klabu? Manake sasa urafiki unafikia kikomo.
Audio muhimu nini? Mtu akijitolelea 101%, hata wewe mwingine patiana 101%. Si wegemeze pande moja because hapa kazini kwenyu Hassan, uambiwe unataka kufanya kazi 100%.
Naam, naam.
Nataka kuona report, nataka kuona zilizala iko nzuri, lakini wakupatii ufadhili ya kutosha. Utafanya kazi?
Taondoka mimi.
Hautaondoka. Unaona?
Ataondoka tena vizuri sana.
Na ndio maana nilikwambia Salim na Mathare, Mathare na Salim.
Na ndio hiyo ndio kitu muhimu.
Naam.
Huyu bwana si kwamba klabu hazijajitokeza kumchukua.
Ndio nilikuwa nataka kumuuliza.
Kuna wakati nikimhoji tukiwa uwanjani palikuwa na fununu na kwenda Gor Mahia.
Naam. Gor Mahia kama naibu kocha.
Nasikia kuna mkataba alipewa akakataa. Ukweli urongo, Salim?
Salim, naomba kuna kandarasi hata mfukoni wewe somo lile koti lile.
Ukakataa. Na shida zote hizi ukasema na hapa na hapa na Mathare.
Somo. Somo. Unajua kwa mfa koti akalitoa lile koti lina kandarasi ya Gor Mahia.
Salim, na tabu zote ukaambia Munro, I'm with you sir. I'm your loyal servant. Mkataba ulikuwa nao?
Nafikiri hapo ndio ilikuwa kubadilika kwa Mathare because baada ya Bandari na Gor Mahia kunitaka, Munro akaniita meeting, tukakaa naye chini, akaniambia nakuomba tumalize hii msimu mpaka Julai. Hiyo ndio ilikuwa ile agreement ya watu wazima. Nimalize mpaka Julai nisitoke. Mpaka sitaki kuname names, akasema kama ni kupoteza watu afadhali nipoteze watu kadhaa,
Lakini si wewe.
Lakini naam.
lakini si wewe. Nikamwambia mimi niko kwa sababu heshima kubwa kama sisi kama coach, Nisikuchukue mchezaji alafu kesho nitoke. Wale wachezaji tuliwasign mwaka jana, ingekuwa mimi nikitoka vile mapema hiyo kama miezi 3 imepita, haingekuwa ni sura nzuri. Because kila mtu alikuwa na hamaki ya kuanza ligi, kila mtu alikuwa anataka kucheza katika ligi. Kwa hivyo umuhimu nikaona acha nibakie na wachezaji. Na pia ma players wangu wale senior kidogo waliniambia, coach, umetuleta hapa usituache.
Mpaka Julai.
Usituache.
Tumalize tu msimu.
Itakuwa kama ya mayatima bwana.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu muhimu.
Gentleman's agreement ukabaki.
Nikaelewa nikabakia. Sasa unaona hii ya jana ya kupigiwa simu unashangaa. But alhamdulillah nashukuru, labda kuna mzigo ilikuwa hapa juu nyingi kubwa sana, nasikia kama imetoka.
Umeutuya.
Haya.
Manake Salim anavyozungumza Hassan, labda atakachukua mapumziko ama maoni ya watazamaji, kwa sababu anavyozungumza ni masuala ambayo kwamba tumekuwa tukiyazungumzia wakufunzi wetu na wachezaji wetu na hizi timu kutozingatia ile mikataba. Labda mtu atakuja sema yake baadaye, lakini wasiwasi wangu ni huu. Kama hawa wachezaji walimwambia coach usiondoke na ameondoka, na ule mtu ukianguka ndege wanawayawaya watakaa.
Na yeye amefutwa. Hajaondoka, amefutwa. Sasa
Huo ndo wasiwasi wangu.
Haya. Salim, dakika moja tu la kwanza. Kuna klabu ambacho kuna kumezea mate hapo nje pengine. Unajua hilo swali tumekuuliza lakini nikana kwamba
Oh, ala ni Hassan Jose Mourinho akitoka wiki ijayo.
tasubiri hilo jibu. Jose Mourinho bwana. Tasubiri hilo. Ha, la kwanza. La pili, Mathare United. Mambo si mazuri bwana. Ukiangalia jedwali
Hey, mtihani.
wanakodolea macho shoka la mtu. Maana pale chini. Wewe ni shabiki, wewe ulikuwa kocha Mathare United. Watasalia ligi kuu ya taifa mwisho wa msimu? Mambo yakisalia vivi hivi?
Jedwali alidanganyi,
Sina wasiwasi na Mathare.
Maanake
Kwa sababu kitu muhimu sana sana pia wale wachezaji nimewaacha pale watainua timu.
Kwa hivyo watasalia.
Kwa hivyo kusalia, mimi sina wasiwasi, watasalia vizuri sana kabisa. Kitu muhimu sasa ni wale wachezaji wako wakishasalia, timu ibakie katika ligi, mwaka ujao kutakuwaje? Because kuna wachezaji pia watatoka tena, then hiyo transition itakuwa ni kila mwaka. Itafika mwaka itakuwa ni ngumu. Hata ulete Jose Mourinho Mathare, itakuwa ni ngumu wao kusurvive because all the good players, best players wanatoka kila mwaka. Na sijashtuka pia hii msimu baada ya wiki 2-3 mwezi utasikia influential players wa Mathare wale tegemeo wawili watatu wametoka.
wameondoka, alafu anatuhadaa watabaki ligi. Salim, sema ukweli bwana,
Ali, una kandarasi na klabu Gor Mahia pengine naibu kocha, nasikia huenda ukajiunga na Gor Mahia kama naibu kocha huko.
Gor Mahia sasa pale wako pazuri, wako na assistant wao, wako na kocha wao. Umuhimu ni kuangalia ya kesho. Yes, kuna timu moja lakini sitasema jina. In fact wameniuliza kama ni ukweli nimefutwa Mathare.
umetoka.
Amefutwa bwana, amefutwa. Sasa anatafuta kazi bwana.
But kitu muhimu pia ni mimi kama Salim kujipanga, najipangaje, nijue nitajipatia muda gani na tuangalie. But Hassan, kitu muhimu katika mpira, sisi kama makocha wa Kenya wote ni heshima, because makocha wa Kenya wengi majority wanajua kucoach, ni support hawana, si kwa sababu ya Salim, watu wale wengine wote unawaona. Ukiangalia ligi mwaka, angalia Tusker wako pale juu, si Gor Mahia kila mwaka. Angalia chini yake kuna FC, kuna KCB.
Kina KCB.
Angalia KCB, mimi nawatamani na Gor Mahia kwa sababu ya nini? KCB msimu miwili wamesaini mtu mmoja wawili, wambaki na wale wale wachezaji.
Naam.
Kariobangi Sharks, angalia ule kocha yuko pale amekuwa na ma players continuous season 2-3, angalia ma performance yao.
Continuity.
Tusker wamesaini mchezaji mmoja wawili, wanatoa mmoja wanaleta mmoja. Hii changamoto ya kupoteza wachezaji 15 ulete 16 si nzuri. Baadaye unasikia huyo kocha performance ni mbaya, kocha amekuwa ni kitu fulani.
Kumbe ni usimamizi.
Kwa hivyo kuna changamoto nyingi sana inaenda katika makocha wetu wa Kenya, na inafaa kama machairman, kama federation, kama nyinyi wanahabari mnafaa muwasaidie sana kukomaa katika hii ligi.
Mpenzi mtazamaji, naam.
Asante, kabla ende sekunde 3 tu.
Haondoki huyu.
Haya, yani maana atakuchukua mapumziko sekunde 3 tu. Jinsi hali ilivyo unavyokaa, unajutia kutojiunga na Gor Mahia wakati huo
Lakini asitujibu saizi.
kuwa naibu mkufunzi?
Usijibu saizi.
Sawa. Sawa.
Anajutia, Anajutia? Gor Mahia, si ndio? Mpenzi mtazamaji, tupumua kidogo lakini usicheze mbali manake studioni na somo wangu Hassan Ali Kauleni na Salim Ali aliyekuwa kocha hivi majuzi, hivi karibuni Wa klabu cha Mathare.
Ngoja, yani jana haswa.
Jana so alikuwa kocha wa Mathare United, lakini sasa hana kazi bwana, atafuta kazi.
Jana.
Tutarejea baada ya muda.